Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu, tunaendelea na darasa letu leo. Tunataka tuendelee kuchambua shikeri. Kwa hiyo leo mimi naanza na shikeri hii hapa. Nadhani mara kwanza nilianza na somo kwamba nilichanganya baadhi ya majambo mengi kuhusiana na kazi, kupata kazi, lakini sasa nikasema nitafundisha shikeri moja moja. Nitaifundisha manaziri hivi na hivi. Sasa leo tuko na shikeri hapa mbele yenu. Hii ndio niliyochorea duara. Nataka niizungumzie hii shikeri. Hii shikeri inaitwa shikeri ya Umra. Shikeri hii kazi yake kupiga, kuangamiza, kufunga, kuharibu, kufarakanisha. Shikeri hii wanaitumia sana washirikina kufanya mambo mabaya sana katika jamii. Shikeri hii tukizungumzia kwa nini inafanya mambo mabaya, kwa sababu kwanza shikeri hii inamtazama Shamsa. Hii nyota ya Shamsi, maana kutazama kwa shikeri bi maana nitakuja kukuelekezeni kuna vitu hapa ambavyo vinafunguka hapa ndani yake, lakini leo nitaka tusikilizane kwenye kipindi hiki kwanza, alafu inshallah Mwenyezi Mungu kila kadri tutavozidi kwenda tutafahamishana taratibu. Maana shikeri hii, maana ukisikia inapiga, inaangamiza, inaondosha kheri, inaondosha afya, ufalme. Kwa sababu gani? Kwa sababu shikeri hii inamtazama Shamsa. Shamsa hii ni ufalme, kazi, madaraka, cheo. Kwa maana shikeri hii wanaitumia kupiga kazi, kupiga pawa, kupiga matatizo ya watu, yani kuondosha ile pawa ya nguvu, mwili, nini, afya, madaraka, cheo kwenye kazi. Mtu akitumia shikeri hii basi ana uwezo kumpiga huyu, yaani kupiga hapa na kuondosha hii kazi. Maana hii shikeri kazi yake inatazama kazi ziko wapi, nani mwenye ufalme, nani anetamba, nani anayesikika sana katika kazi, katika biashara, kwenye kampuni, kwenye shirika fulani, kwenye wizara fulani. Mtu ana, yani umra kazi yake ndio hiyo. Pia hii umra inatazama, inazungumzia, hii umra inazungumzia mji wa mtu. Yani wewe una mji alafu umra inakumzungumzia wewe, mji wako uko vipi? Vipi nitafika kwenye mji wako? Vipi nitakaa kwenye mji wako? Yani umra hii inazungumzia mji. Maana hii ni shikeri ya utwaridi ambaye malaika wake anaitwa Mikailu. Anaitwa Mikailu kwa maana kazi yake hii ni inasimama katika siku ya Jumatano, na nyota yake kubwa ni nyota ya mashuke. Kwa maana umra, ukisikia umra akaingia nyumbani kwako, maana anazungumzia mji. Hii ni shikeri ya mji. Maana umra anazungumzia mji. Maana akizungumzia mji, umra ana uwezo kuingia kwenye mji na akatawala. Lakini pia umra vile vile anakutana, anaona shikeri ya kukutana ni hapa. Umra huyu akitaka kufanya ubaya anaweza kukutana na utwaridi huyu asubuhi, naye ni Mikail. Maana akikutana hapa yanazalika maradhi ya tumbo. Maana umra huyu akiingia katika mwili wako anakwenda kukutana katika baiti ya tumbo lini kwako. Maana hapa ni tumbo hili. Hili ni tumbo, kwa maana umra akikaa hapa atasababisha mtu kuumwa na matumbo, mtu kuharibu mimba, mtu kukuta hedhi zake hazikai sawa. Matatizo mengi ya tumbo ambaye watu wanayakumba. Na vile vile umra vile vile pia anafukuza riski. Yani ukisikia mtu kapigwa na dhohari ya umra, bi maana riski huyo ana. Kwa maana huyu umra kazi yake ni kufukuza riski. Riski hazikai, riski zinakuwa ni shida, ambaye nyota ya riski ni ya shamsi wa mchana. Kwa maana ukisikia mtu kapigwa dhohari ya umra, basi ujue huyo hata riski pia inakuwa ni shida kwake yeye. Ahadi ya riski, ya afya, mambo ya riski kupata inakuwa ni mtihani. Kwa maana ndugu zangu, mzingatie kipande hiki, alafu inshallah nitakuja kuelezea jinsi gani wanaweza kutengeneza au jinsi gani wanapambanisha mpaka kazi zinakuwa hakuna, mji unakuwa unaingiliwa na jini umra, ni jini mbaya, na vile vile anaingia kwenye mwili, anakutana na tumbo na anasababisha maradhi gani, kama hayo maradhi ya tumbo, vipi kinachozalika ni kitu gani, na vile vile vipi anawezaje kufukuza pesa hizo. Kwa maana leo nataka nikuzungumzieni hapa kwa nini hawa jamaa wanaharibu maisha ya watu. Kwa hiyo na nyinyi mjifunze, mjue jinsi gani ya kuweza kujitibu. Kwa hiyo tuchukue kipande hiki, alafu darasa litalofuata nitakuja kuelezea umra huu jinsi gani wanavyofanya na jinsi gani utaweza kujitibu ili kuondoa matatizo hayo. Sina mengi, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, na kama una maoni utaendelea kunitafuta kwa namba zangu zile za simu insha Allah biidhnillahi taala. Sina mengi, wa hadha salam wal afwa wa minkum.